Basi flavor kidogo kabla tujaanza tuburudike,
Okay.
Tuchangamke changamke.
maana Mwanne kaongea sana.
Vibe, vibe, it's Friday. Leo afu akasema leo it's nini da? Ehe.
Sasa niimbe si hii nyimbo gani? Sasa director ananiambia niimbe. Niele. Niele. Director ananiambia niimbe.
Huyu mwimbaji.
Emmanuel.
Sasa mimi mwimbaji mwanamuziki.
Mimi subiri kwanza.
Maana sio kwa sauti.
Subiri. Let me go right into it.
Okay.
Emmanuel, una mpenzi?
Yeah.
Eh.
Na maana yangu. Na maana yangu.
Jamani swali hilo.
Okay.
Kaka naye.
Na maana yangu.
Usiniangalie mimi, wewe jibu tu.
Yeah, naye.
Unaye?
Naye.
Ukiwa naye unampigiaga hiyo gitaa hivyo ukiwa naye?
Yeah, sana sana tu.
Da, dadeki.
Sana tu.
Kwa hiyo wana enjoy.
Se.
Okay, sijakuelewa katika hicho kipande.
Nilikuwa tu yani
Hivi ukimaanisha mpenzi upi? Mpenzi mama au
mpenzi, yani mpenzi wake girlfriend.
Girlfriend.
girlfriend? Ah, hapana, hapana, sina.
Una? Una?
Okay.
Sina.
Hana jamani. Haya tuanze hii interview.
Jamani, mimi nimeganda hapa.
Ehe, Emmanuel. Kuna tofauti gani kati ya mwanamuziki na mwimbaji?
Mi navyoelewa kwa ufahamu wangu ni kwamba mwimbaji na mwanamuziki ni hao hao, ni mtu mmoja tu. Umeona, yani as long as anafanya music basi ni mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo mwimbaji ni mwanamuziki na mwanamuziki ni mwanamuziki.
Aha.
Yeah.
Lakini mbona wengine wanasema kwamba kuna tofauti kati ya mwanamuziki na mwimbaji, kwamba mwimbaji yeye anaimba tu, hawezi kupiga instruments, lakini mwanamuziki ni yule ambaye anaweza akaimba, sijui akapiga instruments, akajua music notes, sijui akajua nini, hivyo vitu vyote akaweza kuvisoma na nini na nini.
Mi nahisi hizo ni level tu, level fulani, lakini wote wapo kwenye kundi moja. As long as unaimba kwa kuimba ujue ni melody like ala. Sema tu wewe unaweka maneno kwenye ile ala, I mean kwenye ile melody. Kwa hiyo yani as long as wewe unaimba unafanya nini, wewe ni mwanamuziki tu, sijui kupiga na nini, vingine ni levels tu yani. Kwa mi ni mwanamuziki, lakini ni musician, ni guitarist. Wewe ni mwanamuziki ni mwimbaji, wewe ni mwanamuziki ni drummer, wewe ni mwanamuziki unaandika nyimbo. Unaelewa?
Aha.
Lakini wote ni wanamuziki.
Okay.
Yeah.
Tunajua kuna mziki. Kuna mziki, kuna R&B, kuna reggae, kuna taarabu, kuna nini nyingi nyingi nyingi, siwezi kuzimention zote.
Okay.
Na pia kuna wanamziki ambao wanaimba aina hizo za muziki ambazo nimezimention. Ni aina gani ya mziki unapewa kipaumbele sana Tanzania na ni aina gani ya wanamziki wanapewa sana kipaumbele Tanzania?
Kwa hapa Tanzania tuseme tuna copy sana, tunachukua kutoka nje ya mfano kuna kipindi muziki ambao ulikuwa na trend sana karibia Afrika nzima ilikuwa ni Kwaito, umeona,
Mbele, mamtoni.
Kwa muda fulani, si ndio?
kwa muda fulani. So na sisi wa Tanzania tukaenda na hilo wimbi la Kwaito, na sasa hivi muziki ambao una trend ni wa Nigeria.
Yes.
Kwa hiyo automatically na sisi yani kila ngoma ukisikia tunafanya
Yes.
Ina nani ya huko? Flavor ya Nigerian hit.
ya aina ya ni kwa sababu hatuna ile specific music, yani kuwa huu ndo muziki wetu. Why? Ni kwa sababu ya traditional yetu, yani tuna makabila mengi sana mengi sana, kwa hiyo hatujawa na nili.
Naomba niongee hapo hapo kwenye makabila. Huo mziki wa Nigeria. Wa Nigeria ni wana makabila mengi kushinda yani kama sisi wa Tanzania. Na unajua zile unakuta zile mother tongue wanazozisemaga kwenye nyimbo zao ni zinakuwa kwenye zimetoka kwenye makabila yao. Lakini kutokana na hizo hayo makabila yao na mother tongue zao wanazozisema, wanaziweka flavor kwenye nyimbo zao na kuzifanya zina hit worldwide, yani in Africa and worldwide.
Yo.
Sisi wa Tanzania tuna makabila hapo uliposema, tunakwama wapi?
Mi nafikiri hatujajua tu to stick wapi, hatujajua ni kuwa tunatakiwa kufanya nini labda, ndio maana na pia makabila ni mengi nahisi, yani kuna Wanyakyusa wana muziki wao, kuna Wasukuma wana muziki wao, kuna nini, so hatujaamua kuchagua kuwa huu ndo utakuwa muziki wa taifa au kuwa huu muziki wa kabila wa Kinyakyusa ndo muziki wa taifa sasa, umeona, au taarab au taarab ndo muziki wa taifa, umeona, hatujaamua kuchagua hivyo kitu, umeona.
Au taarab ndo mziki wa taifa.
Ya, lakini Nigeria wao wamefanya muziki ambao una trend sasa Nigeria ni traditional yao ambao wanafanya.
Yani
Sasa tukija kwako wewe hapa Pipa, wewe ni msanii, ni mwanamuziki ama mwimbaji?
Mimi ni mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Yeah.
Pengine kipaji chako cha kujijua kwamba wewe ni mwanamuziki ulikijua baada ya muda gani?
Kuna siku moja, kwanza mimi babangu ni mchungaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza mpira zamani nilipokuwa mtoto. Sasa siku hiyo mpiga gitaa wa kanisani kwa mzee alikuwa hajaja, na mzee wangu alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anapiga zamani huko. So nikashangaa tu mpiga gitaa hajaja, afu mzee akanalalamika. Nikatoka kwenye kiti nikaenda kupiga gitaa.
Ulikuwa umeshawahi kupiga before?
Hapana.
Kwa hiyo ulikuwa una observe tu?
Yeah, yani kuwa naona afu home amejaa, nashangaa mzee anakutuma. Nashangaa mzee anakutuma, hebu chukua gitaa uniletee hapo. Umeona? Ninachukua namwangalia, so how to treat, yani jinsi ya kubeba, so nilikuwa najua na kulishika sometime naangalia, unajua yani ukikaa kwenye mazingira fulani hivi na automatically unakuja. Baadaye sasa nikaa napiga piga tu hivyo hivyo, mzee alivyoona kuwa na uelekeo na nimepiga chachi siku hiyo, ndo akaanza kunifundisha sasa, akaanza kunikazania nini, na bro wangu naye pia anapiga. Sasa ndo mzee akamwachia hiyo kazi, bro anifundishe vizuri, ndo akanifundisha mpaka leo hii nikaamua ku take it like serious, sasa kuwa nifanye muziki serious.
Okay. Na toka umeanza kupiga gitaa na kupiga kinanda, umeshapiga kwenye nyimbo za wasanii wengi. Ulikuwa unaniambia Jux, Grace Matata, watu kama umepiga gitaa kwenye nyimbo zao. Unadhani kwamba kuna umuhimu wa wasanii wetu kujifunza kucheza instruments?
Sana sana, kwa sababu kinachoimbwa, I mean, kinachoimbwa nyimbo ni melody kama nilivyosema, ambayo hiyo melody ndo nawekea maneno au lyrics, unaelewa? Ndio maana kuna watu wengine ambao ni wazuri wa kuandika mistari tu, ya watunzi andika tu mashairi, alafu anampa mtu ambaye anafanya melody.
Watunzi. Anaimba, yeye anafanya melody.
Kwa hiyo mtu anachukua mistari ile anaiweka kwenye melody, wanaimba, unaelewa?
Yes.
So hivyo.
Yeah.
Tukija katika swala zima la kwenda kurekodi wimbo, kwa maoni yako wewe, na kwa uzoefu wako wewe, wimbo mzuri ni upi? Ni ule ambao producer anakaa pale, anachukua kibodi pale kwenye kompyuta, anachukua bass, anachukua gitaa la solo, anaunganisha katika kompyuta yake, tikitiki, amemaliza. Au ni ule kaa hapo mpiga solo, kaa pale mpiga bass, kinanda kiko pale, mziki unarekodiwa pale, mziki bora ni upi?
Live. Taarabu ndo mnafanyaga hivyo eh?
Yes.
Na gospel nadhani.
Yeah, na gospel tunafanya hivyo sana. Mi navyoona mziki wa live ni mziki ambao uko na una uhai. Ukisikia tu mziki wa live na ukisikia mziki wa playback maybe, yani kuna tofauti, yani hata vibe ile ambayo unaweza ukaifeel.
Yes.
Unajua mtu akipiga live yani ana express feelings zake hapo hapo, hisia zake, history, umeona alipotokea.
Feelings.
Unajua mziki mambo mengi sana. Umeona, mimi naweza nikawa napiga gitaa hapa ila onekana nahadithia kitu, lakini from within, unajua ndio hicho kitu ambacho kinatokea. So muziki wa live unakuwa na vibe sana kutokana na hisia za watu ambao
Ima, wewe unaweza kuimba hata
Hapana.
Hujawahi hata kutunga kinyimbo hivi?
Ya kutunga natunga, naandikaga, ya natunga naimba imba vile, alafu nampa mtu ambaye anaimba vizuri anafanya.
Unatunga. Lakini unaimba imba.
Yeah.
Ima.
Kwa sababu I'm trying to get you to sing something. Ndio maana.
Sio mzuri sana. Yaani
Basi a tune, a guitar, yani nataka
Unahofia unaweza ukatoa flat nini?
no, siwezi kutoa flat ila
with the guitar kila kitu kina sound nice.
okay. Labda.
Okay. Can we? Mimi nataka utupe burudani. Ni Friday, utuanzishe weekend. Wengine tuna siku ndefu sana leo.
See. Nimezama, nimezama ndani ya bahari la penzi lako, siwezi kusonga mbele, kurudi nyuma, misielewi.
Haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama unanipenda jaribu kunifala. Haya mapenzi ya fujo haifai. Kama unanipenda jaribu kunipala.
Oh, I love that
So
Sivyo
music.
sio sana yani.
umejitahidi. Japokuwa ulikuwa unanong'ona lakini sivyo umejitahidi.
Ah.
Unadhani hivi, unadhani kwa nini mara nyingi kuna yani wachache sana ambao mtu anaweza akapiga gita na kuimba akaimba melody nzuri kabisa, yani kama vile mtu yuko stejini.
Mhm.
Unadhani kwa nini?
Mimi nahisi ni talent ambayo Mungu anakuwa amempa, alafu na yeye pia kujiendeleza ile talent yake.
Mm.
Unajua Mungu akikupa tu alafu
Kaikuza, kaiacha Ima
ukaiacha haiwezi kukua yani. Yeah.
Kama yule Rogers.
yule ya
Yule.
Ima, tunasikia kwamba watu wanakuwa wanasema huyu ni mwanamuziki lakini sio mfanyabiashara, alafu huyu ni mwimbaji lakini mfanyabiashara. Ni kwa nini watu wengi ambao kwa mimi uelewa wangu you see wanaimba vizuri, anajua kuimba, lakini huo mziki wake na kipaji chake hakijamfikisha yeye kufanya maendeleo makubwa. Lakini kuna mwingine ni anaimba kawaida, lakini ndio hivyo mfanyabiashara. Kwa nini watu ambao when they have real talent wanashindwa kuwa wafanyabiashara, wanaishiaga tu kuwa wanamuziki?
Kuna vitu viwili hapo. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa pride. Unaelewa? Kwa mimi hapa naweza nikasema, mimi najua, unaelewa? So ya nini nijitangaze nifanye hivi, you know, I know. So mfano media watanipigia simu, watanifollow. Labda kama nikitoa ngoma yangu na ninaipush tu kidogo, nasema anajua vizuri vinaenda, umeona? Alafu pia kuna music business, umeona? Kuna yule mtu ambaye anajibrand yeye mwenyewe, anajitangaza, anafanya fresh, anafanya ngoma yake hata kama ni kidogo tu, ila nguvu ya kupush project yako ndio inakufanya
Uwe
ya uwe mbali na ujibrand. Ukijibrand automatically watu wataitaka ile brand yako, unaelewa? Alafu
mambo yatajipa.
utafanya business. Yeah.
Do you think kwamba now ile wale authentic wasanii wapo sasa hivi au ni watu kwamba anataka tu kuingia kwenye game la mziki ili awe maarufu tu? Sio kwenye ile the core kwamba yani mimi ni kipaji hiki, ni msanii, yani kabisa you can see it, au unaona tu mtu anaingia, "Ah, ngoja niwe mwanamuziki, huyu ndio sehemu yangu ya kutokea."
Ni kazi yangu. Niwe maarufu.
Yeah, kuna watu wanafanya hivyo. Kuna mtu anaingia kwenye music kwa sababu ya talent, alafu kuna mtu anaingia kwenye music ni kwa sababu amemuona Jux labda amefanikiwa, anaendesha gari zuri through music, unaelewa? Kwa hiyo na mimi natamani ninafanya juu chini niingie ili na mimi nifanikiwe sasa, niwe kama Jux, niwe kama Ben Paul na wengine ambao wamefanikiwa
Yeah.
Okay.
kimuziki.
Upigaji wako wa gitaa unapiga hata zile za kuchangamka ama ni slow tu wewe?
Napiga kila kitu ila leo bahati mbaya gitaa yangu imeharibika kidogo. Nimekuja na hii hapa ambayo ni ya kawaida, unaweza ukapiga tu muziki cool, ukarelax na vitu kama hivyo.
Ya kawaida. Ah, okay. Kwa hiyo kuna nyingine ambayo ile ya kupiga ma
Rock.
Ya ukapiga afu
Kwa hiyo hata taarabu unaweza ukapigia kama
Hey, yani
taarabu sija
njiwa, njiwa peleka salamu.
aya, mpigie aimbe huyo. Hebu tuimbie.
Mwanne tu.
Mwanne, tupe burudani, it's Friday jamani.
japokuwa sijai kupiga.
Ehe.
Titin tili titililili.
Din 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 ehe. Din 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 din. Jamani jamani.
Siwezi piga.
Tataratatata.
Ah!
Oi!
Ninaisikiaga tu, so sija.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, amweleze afahamu kwamba
Okay.
Jua ninapata tabu.
inapata tabu, hali yangu mahamu, oh, kufariki si
Haiweleza. Oh, kufani.
Sara, hebu msubiri mwanne aimbe.
ajabu.
Unanichanganya.
Na sauti langu sasa.
Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule.
Peleka sala.
Wangu jamani jamani.
Jamani, mtazamaji wa EATV, tuko na Lizipa yeye ni mpiga solo, mpiga kinanda, ni mwanamuziki. Tulikuwa naye katika DADAZ ambayo ndio mtukati yetu leo, tukawa tukizungumzia swala zima kuna utofauti gani kati ya mwanamuziki pamoja na mwimbaji. Bila shaka utakuwa umeenjoy hapo leo kiijumaa Ijumaa zaidi. Umepita zuri.